Habari mwana Azam FC, karibu katika kipindi chetu pendwa Azam FC TV kupitia chaneli namba 1 Azam Sports HD1 hapa hapa kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Mwana Azam FC, tunapokaribia mwisho kabisa wa maandalizi yetu kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025-26, tulipokea mwaliko wa mchezo wa kirafiki dhidi ya wenzetu wa ligi kuu ya Mbeya City. Mchezo huo ulifanyika katika sherehe za kipekee walioiandaa kwa ajili ya kutambulisha kikosi chao kipya cha msimu huu. Katika shamra shamra hizo, Azam FC tulipata nafasi ya kushiriki kwa kucheza mechi ya kirafiki yenye ushindani na burudani kubwa. Mwana Azam FC, endelea kuwa karibu nasi kwani tutakupeleka moja kwa moja kwenye matukio yote ya safari yetu ya Mbeya na kila kilichojiri katika mchezo huo wa kirafiki. Mwana Azam FC, tunaanza kipindi chetu maalumu kinachoangazia mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu ulikuwa sehemu ya tamasha kubwa la Mbeya Day lililoandaliwa kwa heshima ya ndugu zetu wa Mbeya City. Mwana Azam FC, kabla tujaangalia moments za mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Mbeya City, tuangalie kwanza tukio jingine kubwa lililotufurahisha. Timu yetu ya mauzo na masoko kwa kushirikiana na idara ya habari ya Azam FC chini ya uongozi wa mkuu wa habari Thabiti Zakaria Zaka Zakazi pamoja na msemaji wa klabu ndugu Hasheem Ibwe walishirikiana na kaimu meneja wa masoko ndugu Ayubu Shelukindo sambamba na mwakilishi mkuu wa mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima ndugu Jobenyo, kwa pamoja walitia joto kubwa katika uzinduzi rasmi wa tawi jipya la mashabiki wa Azam FC lililopo kata ya Sogea, Tunduma mkoani Songwe. Tawi hili linalojulikana kwa jina la Sogea Branch limeongeza nguvu ya familia ya mashabiki wa Azam FC nchini kote.
E bana, tunaanza rasmi safari kutoka hapa Mbeya mjini, tunaelekea Tunduma kwenda kuzindua tawi la Azam Football Club Sogea. Safari hii tumedhamiria kufika kwenye kila tawi letu ili kutengeneza umoja, mshikamano, kwa sababu msimu huu tuna jambo letu.
Niwaambie mashabiki wa Azam FC wakae mkao wa kula, kwa sababu tunatembea na zile bidhaa za Azam FC ikiwa ni jezi zetu bora kabisa na zile kadi za mashabiki wa Azam FC. Hivyo tunaenda kuwasambazia jezi zetu na kadi za mashabiki wa Azam FC.
Mashabiki wamefurahi, tumeongozana na mashabiki kutoka tawi la Ilongo hapa Mbeya pamoja na uongozi wote wa mkoa wa Mbeya wa Azam FC. Tunaelekea pale kuhakikisha mashabiki wa Tunduma nao wanakwenda kupata kile kilichokuwa bora. Huu ni mwaka wetu bora na tumezamiria kufanya makubwa zaidi. Tuelekeni Tunduma tukafanya yaliyokuwa makubwa.
Kwa hakika mwaka huu ni mwaka wetu na Azam FC tumekuja kivingine.
Tuwaahidi tu kuwa tawi la Tunduma hatutawaangusha, tutawapa sapota kubwa, tutaipa sapota kubwa klabu yetu tunayoipenda, tutazipa sapota kubwa bidhaa zetu za Azam.
Leo tunafungua tawi hili, kwa hiyo familia ya Azam Football Club inakuwa. Sisi kama idara ya masoko tumejipanga kuwafikia mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima.
Azam FC. Kwanza niwapongeze viongozi wetu wa matawi wanachama nchi nzima. Msimu huu tuna bonge la timu. Msimu huu tuna bonge la benchi la ufundi. Msimu huu tumeanza kambi mapema. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, nyingine tunacheza kesho Sokoine Mbeya pale dhidi ya Mbeya City kwenye siku yao. Mimi nilikuwepo, sasa nilikuwepo pre-season. Nimeiona timu ikitengenezwa Karatu.
Nimeiona timu ikicheza mechi za kirafiki. Niacheni masiara nyinyi.
Nimefurahi sana kuja hapa leo kwenye hili tawi kwa sababu mara ya kwanza nilifika hapa 2021 tulipotoka Afrika Kusini kuchukua Irizar. Wanaokumbuka Irizar ilipiga breki hapa. Tulikuja hapa ikiwa bado mpya kabisa, mpya kabisa, tawi la kwanza kuona Irizar ilikuwa hivi. Kwa hiyo leo tumekuja kulifungua rasmi na tumefurahi sana kwamba umoja wetu unakuwa na unadumishika.
Tunaondoka na kauli mbiu gani msimu huu?
Nizamu ya Azam. Safari hii nizamu ya Azam. Kwa hiyo tunatoka hapa na kauli mbiu yetu moja kwamba mwaka huu nizamu ya Azam.
Karibuni sana Azam, kuna mambo mazuri. Hivi huu ni mwanzo, tuna mwaka huu lengo letu kubwa, tuna jambo letu mwaka huu, zamu yetu. Niwaombe mashabiki wa Azam, karibuni sana. Nimefurahi sana jinsi kadi ya siku zinavyozidi kwenda tunazidi kukomaa kiukomavu katika ushabiki vile vile na kujua mchezo wa mpira ni nini.
Tuendelee kuungana mkono hivi hivi. Hata nyie kama kuna sehemu mnazindua tawi, tualikeni, tutafika. Narudia tena, mna tukio kufunga, mtualike, sisi tutafika. Sisi sio wagomvi, ugomvi wetu ni dakika 90 za uwanjani, tukitokapo sisi ni ndugu.
Niseme niwatakieni safari njema pale mnaporudi. Mwenyezi Mungu awatangulie muweze kufika salama, na wale mwenda majumbani basi mwende, Mwenyezi Mungu pia aweze kuwafikisha salama.
Timu hizi mbili sana zinakuwa na ushindani wa kutosha, na ni kwamba Mbeya City hali kadhalika ubingwa hafikia kulingana na namna na maingili uliko upande wa timu.
Kabla ya kuanza kwa pambano hili la kusisimua lililosubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka, uongozi wa Mbeya City uliitunuku klabu yetu ya Azam FC cheti cha heshima kama ishara ya ushirikiano na mapokezi bora.
Naam, karibu katika pambano ambalo Jason poteza nafasi ile, Eliudi Ambokile kwenye nafasi, Ambokile yaji wenye nguvu na mwenye matumizi mazuri ya akili atakavyofanya, anaiweka ndani maridadi kabisa, jibu Jaro Jabi
Kwa niaba ya uongozi wa Azam FC, cheti hicho kilipokelewa na msemaji wa klabu ndugu Hasheem Ibwe. Mwana Azam FC, mchezo huu umekuwa na faida kuu mbili. Kwanza, kwa mashabiki waliohudhuria moja kwa moja uwanjani Sokoine ambao walipata burudani ya aina yake.
kanyaga vizuri sasa, tengeneza nafasi nyingine ya mashambulizi
Pili, kwa mashabiki na wapenda soka waliofuatilia mubashara kupitia runinga.
kwenye njia, bado anatengeneza nafasi ile,
Hakika nao walifurahia mchezo huu uliokuwa na ushindani na burudani safi kutoka kwa timu zote mbili.
peleka mpira vizuri, anacheza bado
Mwana Azam FC, ni sikunyime uhondo. Hebu twende moja kwa moja tukashuhudie baadhi ya moments muhimu zilizojiri katika mchezo huo wa kirafiki.
shindwa kutengeneza nafasi, wekwa na Ibrahim Ahmed, wakicheza kwa tahadhari pia, wekwa mpira kwenye nafasi, goalkeeper ya Hashim Yahya dekeza mahala ambapo kona mpira unataka ufike, najibiwa tena Tebs sukuma maridadi kabisa mpira Zuzu Landry. Haya, kona ya tatu kwa Azam, weka kona juu juu, anakwenda juu, goalkeeper anacheza, wanaweka bao Azam FC. Ni uzembe wa mlinda mlango Hashim Yahya, alifanikiwa kudaka ule mpira lakini ukamtoka. Azam FC bado likitafakari na kuona namna ambavyo wanahitaji mabao mengi zaidi. Ni kona ambapo goalkeeper alifanikiwa kwenda kucheza mpira ule, lakini haukukaa katika mikono yake, na hii imekuwa ni nafasi nzuri ya mlinzi mwenye matumizi mazuri ya akili na uharaka na wepesi pia. Foba. Haya, Eliudi Ambokile Poteza nafasi, amepandishwa katika timu ya wakubwa. Mpira wa adhabu unawekwa tena katika nafasi, unafika katika mikono Omar Kitambala, yule anacheza tena mpira mrefu, unafika ule mpira maridhawa kabisa, jaribu kwenda ili Udi Ambokile, goalkeeper anacheza Charles Manyama, Edward Charles Manyama anakwenda kuchukua nafasi ya Zozo 7 na namba 11 Nathaniel, weka mpira mrefu, goalkeeper anajaka kwa vinapungua katika soka Mbeya. Haya, nafasi hiyo, tengeneza nafasi nzuri, lakini goalkeeper Hashim Yahya mara nyingi. Kocha Flore Ibenge mwezi Januari msimu uliopita. Kevin Kingu inaonekana utimamu ule wa mwili bado haujawa sawa sawa, na inawekwa sasa bado pale katikati. Mbeya City wanacheza, wanajaribu kumiliki mpira vizuri. Kano cheza vizuri, Papa peleka maridadi kabisa. Tahib bila shaka kuna namna ambavyo alivyotaka kufanya pale, ameonyesha namna ambavyo alivyokuwa na utimamu wa mwili Toria. Lakini kukumbushe, kabla Mbeya City hawajashuka daraja, Malima anacheza mpira ule unamtoka tena kwa mara nyingine, goalkeeper Baraka mara nyingi peleka mpira moja kwa moja kwa goalkeeper wake Hashim Yahya.
Mwana Azam FC, naamini umefurahia mchezo mzuri uliojaa burudani nyingi. Pambano hili limehitimishwa kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Baada ya mchezo huo, timu yetu ya Azam FC TV Media ilipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Azam FC ambaye alitoa maoni yake kuhusu mchezo huu.
We know that it won't be easy all over the season, so we need to play this kind of game because it's a pre-season game, but we see what we are going to face against during all the season. It was a very good test for us, and I'm happy for that. Unfortunately, we lose players, so we don't know exactly how is this injury, but it's concern.
It will be
Yeah.
All right. Four substitution. Did that give you any frustration when the match was going on?
Yeah, but I trust all my group. So when somebody is out, another one come and I trust him 100%. So for that, the only frustration is maybe they get a big injury. So for them, for some of the four injury, it's also by prevention. If it's something, so I tell them not continue. I bring them for not getting a big injury. But you have, you see, we make this preparation without first either 12 players, and still now we don't have 7 players. So it's not easy because we don't have too much rotation.
But it's okay.
Tunajua kwamba haiwezi kuwa rahisi kucheza michezo yote ya maandalizi, lakini tunahitaji kushiriki katika mechi za aina hii, kwani ni sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2025-26. Mechi hizi zinatupa picha halisi ya kile kitakachokuja msimu ukiwa umeanza. Hivyo ni kipimo kizuri sana cha timu. Pia nimekuwa na furaha kwa jitihada hizi. Kwa bahati mbaya, mchezo huu umezaa majeruhi na hadi sasa hali zao hazijafahamika, jambo linalogharimu sana, alisema kocha mkuu wa Azam FC ndugu Jean Florent Ibenge mara baada ya mchezo kumalizika.
Lakini hukukaa katika mikono yake, na hii imekuwa ni nafasi nzuri ya mlinzi mwenye matumizi mazuri ya akili na uharaka na wepesi pia.
Kamera za Azam FC TV hazikuishia hapo, zikazungumza pia na mchezaji wetu nyota mpya Lameck Lawi Mwamba Lameki alihakikisha kuwa ukuta wa nguvu kwenye ulinzi wa timu ulikuwa imara sana.
Koba. Haya, Eliud Ambokile Poteza nafasi kabisa timu ya wakubwa. Mpira wa adhabu inawekwa tena katika nafasi Omar
Hakuweza kuruhusu mpinzani kupita na kuhakikisha ulinzi umeimarika.
tena mpira mrefu, fika ule mpira maridhawa kabisa kwenda Eliud Amokile
Lameck ni mchezaji mpya tuliyemsajili hivi karibuni akitokea Coastal Union na kuingia kandarasi ya kuhudumu Azam FC kwa miaka miwili.
Charles Manyama, Edward Charles Manyama nafasi ya Zuzo 7 na namba 11
Mchezaji huyu kwa mara ya kwanza alipata nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa kirafiki, akianza kipindi cha pili na kuonesha umahiri wake wa hali ya juu.
Nathaniel gonga mpira mrefu, goalkeeper anadaka
Katika mazungumzo yake na Azam FC TV, Lameck alionyesha furaha ya kupata namba yake ya kucheza na pia alikiri kuwa amefurahia kucheza vizuri sana katika mchezo huu.
Kasongo. Haya, nafasi hiyo tengeneza nafasi nzuri, lakini goalkeeper.
Leo kwa mara ya kwanza kwenye jezi ya Azam Football Club amecheza Lameck Elias Lawi. Wewe umeionaje? Lawi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, hongera na mechi nzuri. Nipe kwanza fahari yako, yaani unajisikiaje kwanza kuvaa uzi wa Azam Football Club kwenye mchezo wako wa kwanza, na umeonaje mechi yenyewe kwa ujumla?
Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi kama mchezaji najisikia vizuri, nipo jezi ya Azam leo hii. Mechi yangu ya kwanza na Mbeya City. Kwa hiyo mwalimu kaniambia, nimefuata maelekezo ya mwalimu, kaniambia, kanielekeza, na nikacheza hivi, nikacheza hivi. Na kweli nimeingia uwanjani, Mungu kasaidia, nimecheza vizuri.
Unahisi kwenye kikosi cha mwalimu Ibenge unapenya moja kwa moja?
Siwezi nikasema napenya moja kwa moja, maana wachezaji wote waliosajiliwa wazuri. Kwa hiyo ni mipango ya mwalimu hapo. Leo ataka mtumie mchezaji huyu mechi hii, mechi inayofuata ataka mtumie mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya, tuongee kidogo na mashabiki wa Azam Football Club ambao wana matumaini makubwa pengine na uwepo wako ndani ya kikosi, na uhakika baada ya kukuona leo ukicheza wameridhika na kiwango ambacho umewaonyesha. Mashabiki wa Azam FC msimu mpya wategemee nini?
Kwangu mimi nawaahidi mashabiki nitaipambania timu ifanye vizuri, itimize malengo ya timu. Washabiki wa Azam nawaomba wanipe support. Ndio hivyo tu.
Shukrani, kila laheri.
Asante.
Mwana Azam FC, kama waungwana walisema, popote kambi, mchezaji wetu mkongwe Sospeter Bajana hivi karibuni aliwaaga wachezaji wenzake aliyokuwa amepata nafasi ya kuhudumu nao kwa uzoefu wa miaka 15. Rasmi shujaa huyu anaondoka na kuelekea kwenye changamoto nyingine. Katika mazoezi ya mwisho kabla ya Azam FC kuelekea Mbeya, aliwaaga wenzake katika viunga vya Azam Complex Chamazi, akiwaacha wakiwa na huzuni, kwani walimuheshimu sana na kumkumbuka kwa kipaji na uongozi wake.
As staff na wachezaji, kwa sababu tumeishi vizuri kwa miaka mingi, na umefika wakati wangu wa kuondoka, kufungua ukurasa mwingine kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sina mengi ya kuja kuwaambia zaidi ya kuwatakia kila heri kwenye msimu mpya, na I hope nitafanya vizuri na nitakuwepo kuwa nikiwaangalia kila mechi, kwa sababu hapa ni nyumbani, nimeishi miaka yangu yote hapa, na naondoka nikiwa na furaha. Najivunia kucheza katika klabu hii kwa miaka yangu yote hii na utumishi wangu wote uliotukuka hapa. Nasema kwaherini, na nafikiri Mwenyezi Mungu panapo ajaliwa uhai tutakutana tena na tutaishi kama familia. Niseme asanteni sana na tuendelee kushirikiana na kusalimiana kwa sababu bado ni ndugu, na niwatakie kila la heri kwenye kuanza msimu mpya pia.
Yeah. It's too kind.
Yeah, no problem, no problem.
And I wish you also all the best.
Thank you, coach.
And as you said, it's your team.
Yeah.
You come back when you want.
Yeah.
Okay? We still keep in touch for everything.
No problem. Yeah. Yeah.
But I'm here if you want to help. I'm here open for you for everything.
Thank you. Thank you.
Hey, let's go together. Together with Baja.
We need you, Baja.
Let's go.
Azam hey! Azam hey! Ushindi! Lazima! Ushindi! Lazima!
Mwana Azam FC, kwa alama hii hatuna la ziada. Kumbuka, tuungane katika kipindi chetu kila wiki, siku na muda kama wa leo. Pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mwana Azam FC, timu yetu inakuletea habari zote za timu bora, bidhaa bora. Azam FC, Mpaka wakati mwingine, kwaherini.